Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa 16 bora michuano mikubwa ya Azam Sports Federation Cup kwa msimu wa mwaka 2023 2024 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania na watu wote wale ambao wanalifuatilia soka la Tanzania. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Dodoma Jiji wakiwa katika uwanja wao wa Jamhuri uliopo mkoani Dodoma, wakialika klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo ikumbukwe Yanga ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumatano ya tarehe 10 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 majira ya saa 2 usiku. Basi ni mchezo ambao kwa upande mwingine utakwenda kuipata ile timu ambayo moja kwa moja itakwenda kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya Azam Sports Federation Cup. Sasa fahamu, kuelekea katika mchezo huu tunaona tayari kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kimeweza kufika salama salmini katika mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kwenda kucheza mtanange huu. Na ikumbukwe klabu ya soka ya Yanga, historia inaonyesha wao na Dodoma Jiji katika michezo tofauti tofauti, basi vilabu hivi vimekutana mara saba. Katika mara saba ambazo wamekutana, Yanga Sports Club ameshinda mara sita, sare ukiwa ni mchezo mmoja. Dodoma Jiji hajawahi kushinda kwa Yanga Sports Club zaidi ya kuambulia sare moja tu. Na mchezo wa mwisho kukutana ulikuwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao ulichezwa tarehe 5 ya mwezi wa pili 2024 katika uwanja wa Azam Complex, na Yanga Sports Club walishinda kwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa dakika 87 na mchezaji Mudathir Yahya. Basi sasa timu hizi zinakwenda kukutana katika mechi dume, mechi ya mtoano, kwa sababu ni lazima timu moja ipatikane kwenda hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya Azam Sports Federation Cup nchini Tanzania. Bwana, kuelekea katika mchezo huu, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji? Like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi mbele ya Dodoma Jiji katika mchezo huu wa kombe la Azam Sports Federation Cup hatua ya 16 bora. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji, Yanga Sports Club wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna nyota wake muhimu na tegemeo katika kikosi cha kwanza ambao watakwenda kukosekana katika mchezo ambao Yanga wanakwenda kukutana na kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji. Nyota wa kwanza ambaye Yanga atamkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni Yao Attohoula Kouassi. Mchezaji huyu aliweza kuchanika nyama za paja, kwa hiyo kwa sasa bado mchezaji huyu anauguza majeraha yake. Kwa hiyo ndio hivyo, Yanga Sports Club watamkosa katika mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji. Nyota wa pili ni Pacome Theodo Zouzoua, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine naye bado hajawa fresh kuweza kuaminiwa kutumika uwanjani. Kwa hiyo ndio hivyo, Yanga bado wataendelea kumkosa nyota huyu katika mechi zao. Kwa hiyo tunaona ameanza mazoezi na wachezaji wenzake, lakini bado hajawa fiti 100% kuweza kuaminiwa kucheza uwanjani. Nyota mwingine ni Khalid Aucho ambaye taarifa zinadai kwamba ni 50% kucheza, 50% kuto kucheza kutokana na ukubwa wa jeraha ambao aliweza kupata. Basi kwa upande mwingine nyota huyu naye pia ana recover pole pole. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Khalid Aucho, Yanga Sports Club watakwenda kumkosa katika mchezo wao dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Yanga Sports Club ambao wanatarajiwa kukoswa katika mchezo wao wa 16 bora dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji. Bwana, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kutokana na wachezaji wao waliokuwa majeraha. Kwa upande wako, je, unaiona Yanga ikishinda goli ngapi? Kwa sababu Yanga wana kikosi kipana, kwa mchezaji yoyote ule wanaweza kumtumia. Kwa hiyo tuambie eneo la comment kwa upande wako, utaiona Yanga ikishinda goli ngapi, na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.